Bado tunapoelekea huku. Aisee, hii ni aibu, aibu, aibu kubwa. Tumeshinda lakini ni aibu mno mno.
Mmeshinda lakini
Aibu mno. Yaani najuta kwa nini nimekuwa shabiki wa Simba.
Ah bwana.
Aibu mno. Ule refari alikuwa na wasiwasi gani? Yaani leo ametubeba kweli kweli. Yaani refari leo kazingua sana.
Kwamba refa kwa familia leo.
Ka familia huyu. Yaani katubeba mno. Hakustahili kutubeba hivi. Yaani ule refari alikuwa na wasiwasi gani? Kwa sababu unaona mchezo sisi tulidominant yote. Unaweza kuona hawa Singida hawajatuzidi kihivyo. Lakini yule refari kaonyesha mapenzi kabisa ya Simba. Wenzake huwa wanatubeba lakini sio kama hivi.
Pamoja na VAR bado
Yaani pamoja na VAR lakini hajaona aibu, kaona atubebe. Yule refari bwana, huyu hastahili kuwa refari wa NBC Premier League.
kwamba penalti haikustahili kwa penalti ile.
Kabisa ile sio penalti. Unaweza kuona shabiki gani ambaye anaweza kuambia ile penalti? Wote tumeangalia mpira ndugu yangu, ile sio penalti kabisa. Sio yani haya ule refari mimi sijapata kuona. Huyu refari kweli kweli shabiki huyu shabiki wa Simba. Shabiki mwenzetu kashindwa kabisa kujizuia kwa sababu unaweza kuona ndugu yangu hii mechi sisi hatujazidiwa kihivyo. Singida tulikuwa tunamfunga lakini kutubeba hivi hatujapenda na unaharibu mpira vitu kwenye engo kama hii. Hebu nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu wote. Nikimwona shabiki yote anashangilia ushindi kwa marefali hawa, mimi nitamshangaa sana. Ndugu yangu Matole, mimi nikusifu umekuja kunioji mimi. Mimi ndo shabiki ambaye msema kweli kabisa. Ushindi wa leo haukustahili kupata ushindi. Ile penati sio penati.
Kwamba ilikuwa sare ile.
Ile itakiwa iwe hata kama tungewafunga Singida, lakini yule refari asingefanya ile penati. Ile penati haistahili kabisa kwa penati.
Sasa kabla hatuenda kuchambua kuhusiana namna gani ambavyo umeweza kuwaweza Singida, naomba uniambie kuhusiana hili tukio la Simba mechi ya tatu mnakuwa na kadi nyekundu mfululizo mechi tatu. Pengine inaleta maana gani kwenye upande wenu, lakini na wewe unalizungumziaje kuhusiana hii?
Ujue kwanza nipongeze TFF na bodi ya ligi kutuletea hii ambayo inaitwa VS. Hii bwana video supporter. Hii video support kwangu mimi ni imefanya jambo zuri kweli kweli. Unaweza kuona leo ile kadi nyekundu mara kwamba ile refa ametubeba sana. Yule Mligo alicheza kadi, alicheza faulu kama ile ni ya kadi nyekundu, lakini refari aliendelea kuonyesha mapenzi yake ya Simba, kuendelea kutaka kutubeba. Ingekuwa sio video support asingepewa kadi. Na ndio maana nakwambia ndugu yangu, mimi mchezo wa leo mimi nitamlaumu yule refari. Kwa sababu hii mechi ya leo hawa Singida hawajatuzidi kihivyo, tulikuwa tuna uwezo wa kwenda kuwafunga. Unaweza kuona Singida walijaribu kutaka kupishana na sisi, hawajatuheshimu. Na Singida tulikuwa tunamfunga, lakini sasa yule refari kwa mapenzi yake binafsi. Kwa ndio maana nakwambia huyu ni shabiki mwenzetu wa Simba, hastahili kuwa refari.
Sasa pacha, hii inamaanisha kwamba Simba hamna mchezo wa kiungwana.
Kabisa unaweza kuona mechi tatu mfululizo tumepewa kadi nyekundu. Hii maana yake nini? Maana yake kwamba sisi tunapochezeshwa kihaki, akaja refari akasema mimi nitatumia sheria zile za 18 kuonyesha mpira wa miguu. Of course tunasema tupewe kadi nyekundu. Unaweza kuona kadi tatu mfululizo. Tumedeserve ile faulu ambayo alicheza huyu Mligo. Of course kwangu mimi ni halali kabisa.
Sasa pengine kwa upande wa kocha Steve Barker, unaonaje kwa hili pigo ambalo amelipata kwa wachezaji watatu wote kuwekwa nje?
Hii ni pigo moja kwa moja. Mimi kila siku huwa nazungumza ndugu yangu wa Matole na wasema kwamba timu yangu hususan kwenye mafullback hawana uwezo, hawana udhaifu. Unaweza kuona leo mashabiki wote wamejionea. Umeona mechi iliyopita alipigwa Duchu, akaja akapigwa Karesto, leo hii anapigwa nani? Anapigwa huyu Mligo, kadi nyekundu. Hawa ni wachezaji ambao wa kawaida. Hebu angalia upande wa pili, angalia ndugu zetu Yanga, angalia jinsi anavyocheza ya Ukwasi, angalia anavyocheza Boka, ni ardhi na mbingu. Wachezaji wetu hususan kwenye mafullback hawana uwezo. Na mimi nakwambia ndugu yangu, hawa marefali wakiacha kutubeba hivi, timu yangu ina mapungufu makubwa mno. Hawa wachezaji kila siku tutashuhudia kadi nyekundu, tunabebwa, tuna marefali. Lakini si timu yetu hatuna, ni mdomo mwingi tu.
Uvumilivu vipi, unaonaje uvumilivu utakuwepo kweli kama itaendelea hivi, mnawazibiwa kila siku, kwa upande wenu maana tushasikia wanataka kuandika barua. Je, uvumilivu utakuwepo kweli?
Kuna baadhi ya mashabiki wenzangu wanaikataa VS video supporter. Leo hii video supporter imetubeba. Unaweza kuona ile kadi nyekundu, ile penalti ile haikustahili kwa penalti, lakini mashabiki wenzangu nimeona wote wanafurahia na wanasema ile ni penalti. Kwangu mimi sio penalti. Unaweza kuona kwa sababu hii VS inatenda haki, ila refari tu mwenyewe kwamba akiamua kuchagua mapenzi ndio hivi. Lakini mashabiki wenzangu kwa sababu tumepewa kadi nyekundu, naona wataenda kuilalamikia. Na wailalamikie na ile penalti. Ile penalti tumepewa ndugu yangu, mimi inaniumiza kwamba tumebebwa. Kwa nini tubebwe wakati uwezo wa kushinda tunao?
So alistahili kupewa kadi?
Soa ile ya kustahili kupewa kadi nyekundu. Ndugu yangu, achana ya Soa. Ule Falilo katubeba kwenye matukio mengi, mengi mno. Unaweza kuona wakishika mpira Singida unaambiwa ni faulo, tukishika sisi unaambiwa twende huko. Ule Fali alikuja na mpango wake kwamba kutaka si tushinde. Na ujue kama mimi ningemuelewa kama Singida ingetuzidi, lakini Singida hajatuzidi. Singida si tulimzidi kila idara. Unaweza kuona tactical Singida aliamua kuja kwamba kutakupishana sisi, hajatuheshimu. Unaweza kuona Simba kwenye individual player bado tulikuwa tuna wachezaji wazuri, wakina Libasse Ura, wakina Chama, hata Mpanzu tuliweza kushambulia vizuri nafasi. Hawa Singida kilichowaponza kwamba walitaka kuja kupishana na sisi. Na ukiangalia si quality yetu ni kubwa kuliko wao. Wangetuheshimu pengine mechi ingekuwa ngumu, lakini kutokana na refari alikuwa na wasiwasi, refari akaamua kutumia mapenzi yake binafsi ya Simba kutunufaisha. Na ndio maana nakwambia refari leo alitukosea sana mashabiki wote wa soka, kwa sababu hii mechi ilikuwa tunaimudu. Singida alikuwa tunamfunga, lakini kwa refari alichokifanya hiki amewakosea wanasoka wote.
Singida walizidiwa wapi mpaka wanakubali kuchapwa kichapo cha vipigo viwili?
Singida hawa kwanza bwana walichokosea kwamba hawajatuheshimu. Walichokifanya Singida sasa kwenda ukweni bila kuwa na hela. Manake nini? Manake kwamba unapopishana na timu ambayo wamekuzidi individual player ndio matokeo yake, kwa sababu unaweza kuona mchezaji mmoja mmoja. Simba bado tuna wachezaji wazuri. Leo hii wachezaji karibia wote wa Simba wamecheza vizuri. Libasse, Oura, Chama, Mpanzu wote wamewaka. Lakini sasa unapoangalia Singida wangecheza kwamba kwa kutuheshimu, wangeamua kucheza mfumo wa 4-2-3-1, hata ingecheza 4-5-1 ingewasaidia, kwa sababu wangebaki na wachezaji wengi nyuma, wangetugea maswali magumu tuweze kuwafungua. Hii ingewasaidia kwenye timu wao, wangesubiri kucheza kwa counter attack. Lakini Singida alichokifanya leo kuamua kwamba tusema kwamba kutupishana na sisi, kuto kutuheshimu, hii sasa ikawa ni faida kwenye timu yetu. Wakawa wanapenda Simba tunapopishana na wao jamaa, wachezaji wetu wakawa wanasikia raha kwamba ukitupishane quality itaamua. Na ukiangalia kwenye upande wa quality, sisi tuna wachezaji bora. Unaweza kuona Simba imetengeneza nafasi nyingi ukilinganisha na Singida, lakini ndio maana nakwambia japo tutamlaumu refari kwamba kuonyesha mapenzi yake binafsi na timu yetu, lakini kama refari asingeonyesha mapenzi binafsi leo tungeshuhudia mechi nzuri kabisa.
Bwana Doumbia tumeona amepewa nafasi katika dakika ya 80 na karibia na 7 hivi. Pengine hii inamaanisha kwamba hata kocha mwenyewe ameamua kumkataa sasa.
Doumbia bwana, jinsi unavyoona ni mchezaji ambaye anaingia tu kupasha misuli. Refari kasha yani huyu kocha kasha kufa moyo. Yaani kashakata tamaa tena kwa ni Doumbia, kwa sababu unaona mchezaji ambaye anaingia dakika 5 za mwisho, hususan ni forward, ni kitu ambacho cha kufikirisha kweli kweli. Forward kwenye mchezo wetu mpira miguu ni mtu ambaye tunamtegemea kufunga magoli. Mpaka kocha anapoamua kwamba kwanza na force number 9, wewe forward akuweka dakika 80 almost 85, maana yake nini? Huna nafasi kwenye kosi yake. Na Doumbia hawezi akamlaumu Steven Barker kwa sababu alipewa nafasi kazingua mwenyewe. Kwangu mimi Doumbia ni mchezaji ambaye anavyoingia dakika 5 ni sahihi ili apashe tu misuli, ili kwa sababu tuna hela yetu siende bure. Lakini Doumbia hana uwezo wa kucheza kwenye timu yetu.
Chama tumeona ametupia goli leo, pengine moto umeanza kuwaka.
Chama kacheza vizuri, unaweza kuona Chama, Libasse, unaweza kuona huyu Oura, hawa ni wachezaji ambao leo wamecheza vizuri, kila mchezaji ameshine. Lakini ndugu yangu, hii mechi tungefaidi kuwa bora zaidi kama refari asingetubeba. Kwa sababu mimi naamini kwamba hii mechi tungeweza kuweza kushinda kihalali. Singida ni yeye mwenyewe tu kwamba hajatuheshimu, aliamua tupishane. Kwa hiyo ilikuwa tunaweza tukamfunga, lakini kwamba Singida yule kuto kutuheshimu. Brother, Singida alikosea kwa namna fulani tungemwadhibu, lakini yule refari asingetubeba. Angeamua mpira ucheze kwa haki, bado tulikuwa tunaweza tukamfunga Singida, lakini yule refari alikuwa na wasiwasi kwamba timu yake inaweza ikapoteza.
Kamati ya nidhamu leo bwana tumeona wametoa adhabu kwa upande wa Simba. Kila idara Simba inaonekana nyie hamko sawa. Ukiangalia uwanjani mnapewa kadi nyekundu, lakini hata sehemu ya mashabiki inaonekana nao pia wana makosa. Mmeadhibiwa kwa shilingi milioni 5 kwamba mashabiki walifanya fujo katika uwanja.
Kabisa swala hilo huwa halitaki tena kipingamizi. Unaweza kuona sie Simba haya matatizo yote tunayoyafanya nje ya uwanja ndio vitendo vyetu. Unaweza kuona hususan katika jambo ambalo mashabiki wenzangu hawapendi kuambiwa ukweli. Unaweza kuona kuna baadhi ya mashabiki wenzangu mpaka EVS wanaikataa, ila ikitunufaisha sisi ndo wanaikubali. Wewe umeona shabiki gani wa Yanga anayelalamikia EVS? Au mashabiki gani wa Yanga ambao wanatajwa kwenye utovu wa nidhamu? Lakini si kila tukio ambao ukiangalia kwenye utovu wa nidhamu si ni sisi. Unaweza kuona kwenye kama leo kwenye pichi mchezaji leo mchezaji wetu beki wetu huyu Huyu nani huyu Mrigo kapewa kadi nyekundu. Unaweza kuona hata mechi zilizopita. Kwa hiyo unapozungumzia kwenye utovu wa nidhamu, sisi of course ni jambo ambalo linatuingia sisi moja kwa moja. Kwa hiyo so far ukiniuliza hivyo nitakwambia kwamba nitumie fursa hii kwa mashabiki wenzangu, hebu tubadilike. Hii timu yetu inabidi pamoja ni kuisaidia timu yetu, tuonyeshe nidhamu, tuheshimu mamlaka na vile vile timu yetu ikubali ukweli.
Ina maana mashabiki wa Simba kinachowafanya mnashindwa kuwa na uvumilivu ni nini?
Unajua mashabiki wengi wa Simba tunatamani kwamba timu yetu ifanye nini? Ifanye vizuri. Unaweza kuona tu Yanga anachukua ubingwa almost mara 6 mfululizo. Hili jambo linatumiza mashabiki wote wa Simba. Lakini sasa ndugu yangu, unapoambiwa mpira hauchezwi mdomoni. Shida mashabiki wengi wa Simba tunaongea sana, mdomo mwingi, mwingi mno. Mpira unachezwa kwenye pitch. Kwa hiyo tunachokifanya mashabiki wa Simba tunalazimisha mafanikio kwamba lazima wanachokifanya Yanga na sisi tufanye Yanga, tukifanye. Lakini hebu ambia mashabiki wote muda utafika na sisi tutakuwa bora.
Kwa hiyo sasa tunaweza tukasema kwamba mfupa uliokuwa mgumu mbele yenu ni Singida mmemeza nao. Labda pengine mechi zinazofuata inawezekana mkapita kama maji.
Mimi sitegemei. Unaweza kuona timu yangu yote wachezaji ambao tunategemea key player wamepewa kadi nyekundu. Unaweza kuona katika ma fullback kuna yule Duchu, kija na huyu Mrigo na yule Jabal. Hawa wachezaji wote muhimu wanaendelea kupewa kadi nyekundu. Hii inaenda kutuathiri moja kwa moja na kocha wetu Steven Barker, kwa sababu unaweza kuona katika mifumo yake inabidi abadilike sasa. Mechi inayokuja tunaweza tunakutana na mpinzani ambao tukiwa sisi wachezaji wetu key player amepewa kadi nyekundu. Hii kimbinu lazima itatuletea kwa namna fulani tutasheki. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu wote kwamba hawa wachezaji ambao tunawategemea wamepewa kadi nyekundu. Kwa hiyo itaenda kutuumiza kimbinu, kitactical. Steven Barker kuna baadhi ya wachezaji atawakosa.
Sawa, shukrani sana.
Asante.